Ripoti na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Stori kubwa namna ambavyo rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF Wallace Karia ambavyo amekuwa anazungumza kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa TFF ameweza kupost taarifa ambayo inahusu rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF Tan Football. Rais wa TFF ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya CAF yani Wallace Karia ameondoka leo kwenda nchini Morocco kuhudhuria mkutano wa kamati ya utendaji ya CAF ambako pia atakuwa na mazungumzo na rais wa shirikisho la mpira miguu Afrika yani CAF Mheshimiwa Patrick Motsepe kuhusu maandalizi ya CHAN inayotarajia kuanza Agasti 2, 2025 nchi ya Tanzania, Kenya na Uganda, yani nchi za Afrika Mashariki. Yes, mtazamaji wa UhondoTV, hicho ndicho ambacho kimekuwa kinazungumzwa kwa kiasi kubwa na watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF ambaye ni Wallace Karia leo ameweza kuondoka kutoka nchi ya Tanzania na kuelekea katika nchini Morocco kuweza kukutana na tunasema kwamba rais wa shirikisho la mpira miguu barani Afrika ambaye ni Patrick Motsepe. Lengo kubwa au the main purpose ni kuweza kuzungumzia maandalizi ya michuano ya CHAN. Tunafahamu kwamba michuano ya CHAN inaanza Agosti 2025 ambavyo inafanyika katika nchi tatu, Uganda, Kenya pamoja na Tanzania. Na moja kati ya uwanja ambao utatumika Benjamin William Mkapa, lakini pia uwanja wa Zanzibar Amani New Complex. Hivyo ni moja kati ya viwanja ambavyo vitatumika, lakini pia viwanja vya mazoezi vingine bado vipo kwenye maybe na vyenyewe vitatumika kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo unaweza ukapongeza kwa kile kitu ambacho amekifanya Wallace Karia. Tunafahamu kwamba ni moja kati ya kiongozi ambaye ameonekana kuwa superb, kiongozi ambaye ameonekana kuweza kujua kitu gani ambacho anakifanya kwenye mpira wa miguu Tanzania, I mean TFF, ambayo tunasema kwamba Tanzania Federation Football, kulingana na kile kitu ambacho amekuwa anakifanya. Lakini pia lazima usupport kulingana na zile moments au movement ambazo amekuwa anatoka, maybe kama siku kubwa leo ametoka nchini Tanzania ameenda nchini Morocco kuweza kukutana maybe na Patrick Motsepe ambaye ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika ambao tunasema kwamba ni CAF. Kwa hiyo bado unaona kwamba ni maandalizi makubwa sana ambayo yanaweza yakawepo, lakini kama hii ni chachu ambayo maybe Tanzania au Taifa Stars iweze kujua kitu gani ambacho inabidi iweze kukifanya kwa kiasi kubwa, kwa sababu tunaamini kwamba viongozi kama hawa wana asilimia kubwa kuweza maybe kujua kitu gani ambacho wanakifanya. Kwa hiyo maybe tusubirie kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea, tuendelee kutafuta maybe communications mbalimbali za kuweza kuzungumza maybe na Rais Wallace Karia kujua nini ambacho kimezungumzwa kuelekea kwenye maandalizi ya michuano ya CHAN ambayo tunasema kwamba inafanyika Afrika Mashariki Zone katika nchi ya Tanzania, Uganda pamoja na Kenya. Kwa hiyo Rais wa TFF Wallace Karia ni kama anatuwakilisha wote wa Tanzania, lakini pia na mikoa tofauti tofauti ambao tuna support mpira, tunakubali mpira kwamba kwa kiasi kubwa michezo ni moja kati ya platform kubwa kwa kiasi hicho kuweza maybe kutengeneza kama intention kwa kiasi kikubwa. Mtazamaji wa UhondoTV, hii ni Uhondo Michezoni. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter wa UhondoTV. Kikubwa ambacho na kushauri mtazamaji wa TV, usahau kusubscribe, lakini endelea kulike, kushare na kucomment ili uweze kuwa mtoto wa kwanza kufuatilia matukio mbalimbali ya kimichezo.